Masomo ya Misa Juni 14, Jumatatu, juma la 11 la mwaka. Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha waraka Mtume Paulo kwa Wakorintho, Wakorintho wa pili sura ya 6 aya ya kwanza hadi aya ya 10. Nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi, msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa, tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema, kama mtumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga, katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio na unafiki, katika neno la kweli, katika nuru ya Mungu, katika kwa silaha za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto, kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa vibaya na kunenwa vema, kama wadanganyao, bali tu watu wa kweli, kama wasiojulikana, bali wajulikanao sana, kama wanaokufa, kumbe tu hai, kama wanaorudiwa, bali wasiouawa, kama wenye huzuni, bali siku zote tu wenye furaha, kama maskini, bali tukitajirisha wengi, kama wasio na kitu, bali tu wenye vitu vyote. INJILI kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Mathayo sura ya 5 aya 38 hadi aya 42. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmesikia kwamba imenenwa, jicho kwa jicho na jino kwa jino. Lakini mimi nawaambia, msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili. Na mtu atakaye kushtaki na kuitwaa kanzu yako mwachie na joho pia. Na mtu atakaye kulazimisha mwendo wa maili moja, nenda naye mbili. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Neno la Bwana.